Sit back, relax, and enjoy the show. Campus Vibes, baby.
Bwana, ile saa wewe unauliza show gani ambayo iko on air right now, ile saa ambayo unajiuliza pengine ni nani ambaye yuko on air right now, ile saa ambayo unajiuliza pengine itakuwa station gani right now. Ile saa ni kwamba sasa hivi ni saa 2 kamili, ambapo ndo time yetu sasa. Wana Campus Vibes, wana wote ambao wako huko nje wanapenda swags, wenye mwezi, wanangu ambao tunapenda pia kusoma au vipi, kutoka vyuoni na pande zote ambao wanapenda kuenjoy good music na stories nyingine kali ambazo zinatoka mbele nje ya Tanzania na vitu kama hivyo, basi ile saa ni ya Campus Vibes straight outer Kawe Beach, Dar es Salaam, 101.5 Times FM kwa wanangu wote ambao mnasikiliza kwa masafa ya Pwani, Dar es Salaam 95.3, wanangu wa Mbeya, Green City, what it do man, Campus Vibes in air, na leo ni Ijumaa man. Ile saa ambayo nasema Campasino ya leo itakuwa lit sana kwa sababu kuna vitu kibao ambavyo tumewaandalia, lakini pia kuna wageni wanakuja na kitu exclusive and surprisingly. Ni kitu gani? You need to be there mpaka saa 4 kamili ya usiku ili mwisho wa siku ujue nini ni nini, ujue ile saa ambayo Campus Vibes wanakuja wanakuletea kitu gani au vipi eh? Tony 16 behind MIC Shtukiza Master, that's my new nickname. Eh bana, tuko hapa Campasino. I got my surprise DJ yupo hapa pia. Time ambayo ikifika nikwambie ni nani anafanya kitu gani kwa muda gani pia, then utaijua, so you better stick around kwenye Campus Vibes. Watu tumedata humu ndani. Sasa inabidi nao uwepo kwenye kundi ambalo la watu wamedata datani. Tuna data na vitu ambavyo vina umuhimu, vitu ambavyo vina tija kwako kama kijana. Inabidi ujue pia dunia inaendaje, inabidi ujue pia watu wengine wanaishije, ili ukidondoka pande zao usiwe mgeni, au vipi eh? Campus Vibes mpaka saa 4 kamili ya usiku. You don't need to go nowhere kwa sababu Masaka peni.
Ni bang bang, pande zote ni bang bang, bila bro never gang gang, na kama ko kwenye ngoma zako na kibisho kama chenche. So what if you didn't know me? Go get a pull up, mama told me. Say it loud, that's what they call me. Na muwanyani simtazame usoni. If you ain't about money, you don't know me.
By the way, tuko na wanetu kutoka TIA ambao wametuletea kitu fulani, nadhani ni special kwa ajili ya vijana wote na wanafunzi na kila mtu ambaye anapenda hizi mambo zote entertainment na vitu kama hivyo, si ndio eh?
Sure.
Yes sir, ndio maana wakaamua leo wadondoke hapa on Campus Vibes and of course wako humu ndani na nilikwambia itakuja kama surprise, then here it is man. Karibuni sana.
Asante sana bwana Tony
Asante sana Tony.
Mambo vipi?
16. Fresh.
Karibuni sana on Campus Vibes.
Asante sana, asante sana.
Thank you, thank you, thank you bro.
Tamani kila mtu aongee hapa, tuanze majina, lakini kama wanavyosemaga tufuate hivyo hivyo, wanasemaga ladies first eh?
Yeah, ladies
Yeah,
Yeah, man.
first.
sure.
Basi karibu, tuambie jina lako nani and then what you doing kwenye kitu ambacho unakifanya.
Okay, naitwa Teresia Venance Mkenda from TIA Main Campus Dar es Salaam.
Yeah.
Ni mwanafunzi wa marketing diploma.
Okay. Nasoma marketing.
Yes.
Mambo ya masoko masoko.
Ya masoko, masoko sana.
Naelewa. Kwa mnataka mkwanja sana nyinyi au vipi?
Yeah. Mno mno.
Freshi brother hapa.
Ya bwana, naitwa Nuchi 03.
Hebu nanili hivi kidogo. Bwana Nuchi.
Ya Nuchi 03 ni mwanafunzi wa procurement wa Sibuni pale, lakini pia ni mwanachama wa Uni Awards 2019.
Yeah. Uni Award 2019 au vipi eh?
Yeah man.
Asante sana, karibu sana man. Naona the vibe is lit. Jamaa hapo anaitwa nani tena bro?
Bwana, anaweza kaniita Bernard Yohana.
Yeah.
Pia vile vile ni mwanachama wa Uni Online TV. Pia tumekuja na kitu ambacho ni perfect vile vile kama Uni Awards 2019 kaakisomi.
Yeah. Au vipi eh?
Yeah man.
Yeah, sure.
Safi sana brother hapo.
Tony 16 ulijui?
Hapana, mimi nakujua. Sasa mimi sitaki kujua mwenyewe, nitakuwa kujua watu bro.
Mlima sio?
Yeah.
Mimi bwana Mr. Former President.
Wow.
Naitwa Shauri Kiandabila, wananifahamu wana TIA na vyuo vingi sana.
Yeah.
Yeah
Sana sana
Yeah.
man.
Lakini ni project manager.
tunakufahamu brother.
Au vipi eh? Sasa mimi napenda hii hapa bato kwa sababu last time wakati wamekuja hapo wanafunzi wa IFM before hawajaja jana walikuja na rais wao, au vipi eh?
Yeah, Uni Awards.
Yeah.
Wakasema kwamba katika vyuo vyote Tanzania ambavyo vinaongoza kwa kufanya entertainment things, IFM ndo wana run that entertainment for 20 years, kama miaka 20 hivi wenyewe ndo
Yes.
Ah.
wanavyodai. Alikuja last time hapa rais wa UD pia akasema hapana.
Eh.
UD bana, sisi ndo sisi. Wakaja hapa watu TIA, I mean NIT, vyuo vingine kibao, kila mtu anasema ni yeye. Sasa jana wamekuja hapa IFM pia wameandaa mesa IFM and of course walijisifia tena kwamba wenyewe kwa entertainment bana ndio nyie.
Yes. Walijijaza.
Leo wamedondoka hapa TIA au vipi eh?
Yes.
Mhm.
Sasa nataka TIA nijue leo mtajisifia kitu gani? Kitu gani ambacho kimewaleta leo on Campus Vibes?
Kwanza sikujitambulisha Tony 16 mzee. So kweli.
Okay.
Naitwa Chance TZD, lakini pia ngoja nitambulishe director wangu pale Tony Story 77 pia. Lakini kikubwa sana ambacho kimetuleta hapa ni Uni Awards 2019 ama University Awards. Ni awards ambazo zinaunganisha vyuo vyote Dar es Salaam.
Yeah.
Sidhani kama kuna chuo ama kuna mtu mwanafunzi yeyote amewaza amewahi kufikiria kuhusu Uni Awards ama kutengeneza kitu kikubwa kama hiki hapa.
Okay.
In case you didn't know, Uni Awards itaunganisha categories almost 13 ambapo ni wanafunzi tu wa vyuo vikuu vya Dar es Salaam watakuwa wanashindania.
Yeah. Yeah.
Na audition tunafanya kesho Jumamosi kuanzia saa 2 kamili asubuhi mpaka mishale ya saa 8 za mchana, au vipi?
Au vipi eh? Yeah. Yes, sir.
Na mengi sana ambayo tumeandaa kuhusiana na Uni Awards 2019, lakini pia kutokana na timu ambayo tunayo, tuna mipango mingi ambayo tumeiweka.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yaani tofauti na vyuo vingine ambavyo walikuwa wanawaza. Hii titled ni TIA, naweza kusema TIA, lakini proudly sponsored by Uni Online TV ndio wameandaa hichi kitu.
Naomba wanangu ambao mnatokea IFM, kama kuna mtu anasikiliza hapa show kutoka UD, NIT, vyuo vingine vyote CBE, wanangu wote kutoka
Yeah.
Yeah.
vyuo vyote, naombeni muendelee kusikiliza haya matambo ambayo jamani la kutamba, kwa sababu imekuwa kipindi chenyewe ndio
Yeah man.
Sure.
Sio kwamba
kinajisifia kinafanyaje.
Yeah man.
natamba Tony.
Eh?
We the best.
Sio kwamba natamba Tony.
Eh.
Mimi najaribu kuzungumza ukweli. Huo ndio uhalisia uliopo.
Eh.
Akija kutokea kitu kama hiki hapa Tanzania, Uni Awards ama University Awards Tanzania haijatokea.
Okay.
Ndio kwa mara ya kwanza tunaenda kuandika historia.
Okay.
Au vipi?
Yeah.
Unakubaliana na mimi, hujakubaliana na mimi bado?
Asa mimi nitakataaje wakati ndio umeniletea historia?
Nakubali, nakubali, nakubali.
Of course mpaka hapo tunajieleza sisi ni kina nani.
Yeah.
Okay.
Of course kuandika historia ya kitu kama hicho hapo, kitu kikubwa kinatueleza sisi ni kina nani.
Yeah.
Sisi ni wakubwa wa burudani kwa vyuo vyote Tanzania.
Asante, asante, umemaliza, umemaliza, umeua.
Au vipi eh?
Hatari sana.
Yeah man.
Yeah. Asante sana wanangu kwa kujitamba. Nakubali hivyo, napenda mtu ambaye anajisifia cha kwake kwa sababu always inabidi uanze kujikubali wewe and then wengine watakuja kukukubali na kuona kitu ambacho unacho.
Sure.
Au vipi eh?
Yeah.
Sasa Mr. Former President ambaye unasema wewe unajulikana TIA na vyuo vingine wote wana habari yako.
Yeah. Wananifahamu sana sana Mr. Project kwa sababu nimefanya vitu vingi.
Cha kwanza kabisa nataka nijue ni kitu gani ambacho kina connect wewe na vyuo vingine vyote nje ya chuo chako ambacho unasoma na mpaka unasema wanakufahamu kama Mr. Project. Kitu gani ambacho kimekuconnect sana wewe na vyuo vingine vyote?
Kitu cha kwanza unajua vyuo vina ushirikiano mkubwa sana hasa kwenye upande wa events hasa zinazohusiana na sanaa, sports, tunafanyaga sana bonanza, lakini pia huwa tuna umishumita, sio?
Yeah. Hmm? Yeah. Okay.
Yeah, kwa hiyo unaweza ukaona kuna matukio mengi ambayo yanatuunganisha, lakini unaweza ukaona event kama hii pia, si ndio?
Yeah. Yeah.
Yeah. 2017 tulifanya Career Day.
Okay.
Mara nyingi sana kuna vyuo kama CBE, UD vichache sana. Nafikiri najua na DUCE wanafanyaga Career Day.
Vichache sana. Kwa katika vyuo vichache na chenu kipo ndani.
Lakini pia unaweza ukaona Tony 16 kwamba yani hiki ni cheti cha hii
Umekuja na ripoti. Jamani, naomba onyesha kwenye kamera hapo vyuo vingine wote jamani, angalieni
Yaani sisi
Yeah
kitu.
hiki ni cheti,
tunaongea na proof zetu kabisa.
Yeah, tunaongea na facts.
sio bwana?
Okay.
Of course tuko live.
Certificate of Appreciation ya Campus Vibe at Times FM ambao mlishiriki 2017.
Ah. Okay. Kwa ndio
I appreciate.
Umeelewa?
mmetuletea sasa.
Yeah.
Yeah.
Ndio tumekuletea kwamba
Watu for real Tony, for real man.
Man, what a blessing.
Makofi kidogo, makofi.
Man, so this was a surprise, yo.
Yeah.
yeah, unaweza ukaona kwamba wakati mimi ni president
Yeah man.
Yeah.
tulifanya Career Day 2017 tarehe 16 mwezi wa 5.
Okay. Yeah.
Yeah, kwa Campus Vibes pamoja na Times FM team walikuja kule wakatupa support, walitusponsor vitu vingi, vitu vingi kweli, walitusaidia mpaka tunakamilisha.
Yeah. Correct. Yeah. Yeah. Bwana, naomba niweke clear hapo. Naomba nikwambie kitu kimoja tu kwa wanafunzi wote wa vyuo vyote Tanzania. Kitu ambacho tunafanya Campus Vibes ni kwamba sisi tupo kwa ajili ya kufanya kile ambacho wewe mwanafunzi wa chuo na kijana ambaye unapenda vitu vyote, elimu, entertainment na kila kitu, sisi tunakuwa nakuletea hapo. So ni moja ya matunda ambayo yanakuja. We didn't ask for it, hatujaulizia wala hatukuomba, lakini imekuja kama surprise, so you can imagine. Kwa hiyo we conquering, au vipi eh?
Yeah man.
Let's conquer it. Let's take it to the world, au vipi eh? So
Sure.
Yeah.
one more time for Campus Vibes.
Au vipi?
Kizazi.
Okay, Mr. President, endelea kutuambia. So ni moja ya vitu ambavyo vina connect kufanya projects nyingi tofauti na vyuo vingine, yeah?
Yeah. Yeah, lakini unaweza ukaona kwamba tunashirikisho pia la TAHLISO vyuo vikuu.
Yeah. Yeah.
Ni moja ya taasisi ambayo inatulinki vyuo, ingawa sio kwamba ile ni option.
Okay. Yeah.
Sio kwamba lazima, sio lazima kwamba uwe mwanachama wa TAHLISO. Ni moja ya taasisi nyingine ambayo huwa inatulinki sana, na naheshimu sana ile taasisi na naipongeza kwa kazi ambayo wanaifanya, huwa wanatulinki sana.
Yeah. Yeah.
Na kabla ya mimi Rais aliyekuwa 2015 2016 aliwahi kuwa kiongozi kule. Kwa alifanya mambo makubwa kwenye upande department ya mikopo.
Okay. Yeah.
Unaweza ukaona ni rais aliyetuwakilisha pia kama TIA. Kuna vyuo vingi vilikosa hiyo fursa ya kuwa na mtu ambaye anawakilisha. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba TIA tulikuwa juu, sio leo. Yaani tangu miaka hiyo
Wambie.
Kitambo yani.
mzee, ikiwa DSA mpaka leo TIA mzee.
Back in days, long time.
Yeah, man.
Tulikuwa juu. Kwa hiyo unaweza ukaona bwana Tony 16 pamoja na wana Campus Vibe kwamba TIA iko juu sana.
Naam. Yeah.
Tuko kwenye elimu, tuko kwenye burudani, tuko kwenye mambo ya afya, mambo ya afya ndio usiseme yani.
Okay. Huko ndo msikiki.
Sisi tunafanya project, yani tumefanya project nyingi
Sure.
Matiki huko baba.
sana yani.
Eh?
Yani pale wanakuja hata Muhimbili wanakuja na vipimo vya
Na vyuo vingine.
Na sasa hivi tumeamua kuwa link up vyuo vyote na Uni Awards.
Umeona bwana? Umeona? Kwa hiyo tuna vitu vingi.
Sema unajua nini Tony? Sema nini?
Eh.
Kuna ule msemo wanasema kila nikijaga, kila wanafunzi wanakujaga hapo
Tuna vitu vingi sana.
Eh.
vyuo tofauti, au sio?
Eh.
Wanasemaga kwamba chuo chao ni bora zaidi kuliko chuo fulani. Sasa nashindwa kuelewa kipi ni bora, kipi sio bora.
Eh. Eh.
Sasa wewe ukija unasema chuo chenu ni noma, yani hivyo hivyo.
Eh. Eh.
Asielewi ya.
Mimi naamini ni Kimilis.
Mm.
Mimi naamini kila chuo mpaka kinaitwa chuo,
Eh. Mm.
Mm.
yani kitakuwa na ubora, kwa sababu moja ya kitu ambacho kitaifanya kuwa chuo ni kuqualify. Kuna vile vigezo ambavyo lazima mpaka chuo kiwe chuo au taasisi ya elimu ya juu.
Mm.
Kwa hiyo kwenye haya mambo sasa ya kwenye social, hapa ndo tunakuja kuona kwamba ni chuo kipi ambacho huwa kina uwezo wa kuinteract na jamii, kwa maana ya wanavyuo au na jamii nyingine ambayo sio wanachuo.
Mm. Mm. Kitu gani ambacho unaweza kutuaminisha kwamba chuo chenu ni bora? Yaani kizungumzia TIA.
Kwanza ukiangalia sisi tunafanya vizuri kitaaluma.
Mm.
Fuatilia vizuri, na nafikiri hata kwenye taasisi ambazo zimeajiri watu ambao wametoka TIA ni wengi sana. Sio, umenielewa?
Mm.
Lakini vijana ambao wanafanya vizuri pia kwenye sanaa TIA, ukiuliza TIA wapo wengi sana.
Eh.
Mm.
Sio, umenielewa? Lakini pia hili tunaloenda kulifanya kama Uni Awards huenda likaibua wana TIA wengi, ingawa na vyuo vingine vina hiyo nafasi.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo huenda pia likaprove kwamba TIA kuna vitu ambavyo ni vikubwa sana kwenye sanaa.
Au vipi eh? Eh bwana, tuko na wanafunzi kutoka chuo cha TIA wako
Yeah.
Yeah, man.
mundani, wamekuja na project ambayo ni University Award, na ni awards ambazo wenyewe wanasema zitakuwa zinahusisha vyuo vyote ambavyo vipo, si ndio? Dar es Salaam, yeah? So ni kitu ambacho ni kwa ajili ya kila mtu, na always tunakwambia inabidi ufanye vitu for the people, inabidi unajua ufanye vitu kwa ajili ya watu,
Yeah, man.
For the culture.
ufanye vitu you did, ufanye vitu kwa ajili ya jamii ambayo kesho na kesho kutwa watakuja kuona pengo lako ukitoka na watakukumbuka pia, pengine angekuwepo fulani au angekuwepo kina nani, tungefanikiwa kitu fulani na kingefanyika, au vipi eh?
Yeah.
So you better be there mpaka saa 4 kamili ya usiku, kwa sababu man, as I told you kwamba ni massacre, yani kinachotokea humu ndani man
Masa.
Hatutumii nguvu nyingi, hatutumii nguvu nyingi.
ni hatari, au vipi eh?
Hey, you're gonna sit back, relax, and enjoy the show. Campus Vibes, baby.
Devi ya ngoma kidogo.
Illness. Yes, man, yes, yes.
Bin Laden.
Siku hizi kwenye group huwa sichangii mada. Sipendi group.
Okay.
Yes.
Man, ngoma kali sana, ni duet nyingine ambayo anafanya Billnass pamoja na Whozu, au vipi eh? Bonge moja la ngoma, mzigo unaitwa Na Left. Kila ambacho amezungumzia sana humu ni zile mambo ambazo zinaendelea kwenye magrupu ya WhatsApp.
Sure.
Au vipi eh?
Yeah, man.
Unajua magrupu ya WhatsApp yana vitu kibao sana, ndicho ambacho amezungumzia humu.
Yeah. Ni uwivu tu.
Wakina Nenga, ID wenyewe wanasema wana left, vijiwe nongo sina na nini na nini. Tukisema hapa wanangu, tangu mmeanza movement yenu hii hapa ya University Awards, I know mmeshatengeneza group kama mko serious kwa ajili ya unajua
Yeah.
Yes.
kuconduct vitu kwa urahisi zaidi, kuwasiliana haraka haraka na vitu kama hivyo.
Ndio.
Unajua mna group la WhatsApp. Sasa nje ya group la University Award, katika magrupu yenu hapo, ni kitu gani ambacho kinawakata? Yaani unaona sawa na chati group kali tuna refresh, lakini this one man is too much. Yaani vitu vinaboa sana au vinakera sana.
Unajua ni Tony 16?
Eh.
Yaani kwenye magrupu ya WhatsApp tuna add wanafunzi kutoka vyuo tofauti tofauti.
Yeah.
Lakini what comes out ni ile response ndogo kutoka kwa wanafunzi ambao wanakuwa ndani ya ile group, unajua. Wanafunzi wengi sana na ile kudharau mambo.
Yeah.
Ushasoma. Uni Awards wanachukulia poa.
Wanachukulia poa.
Uni Awards Imekuja tu kama mzaa mzaa, unajua. Lakini few of us tulikuwa tuna believe kwamba kitakuja kuwa kitu kikubwa sana.
Yeah.
Na tuliishi kwenye imani yetu.
Kabisa.
And this is what we are doing. Yani tunafanya hicho hicho na tunakishikilia hicho hicho.
Kabisa.
Sasa tunapokuwa tunatuma posters kwenye group za WhatsApp, lakini pia tuna page yetu ya Instagram uniawards_tz.
Yeah.
Kama mtu anaweza kaingia sasa hivi anaweza kaikuta pale posters kibao zipo mle.
Na mnatoa updates zote ambazo zinaendelea.
Updates zote zinatoka.
Man.
Na so far tulitengeneza posters nzuri sana kwa kila chuo Dar es Salaam. Kwa kila chuo tunaandika pale contact za mtu ambaye anaweza kuwasiliana naye, pia akapata form kwa urahisi sana za kuweza kushiriki. Lakini kinachotokea sana sio kwamba kinatokea, ni changamoto ya kazi, unajua.
Of course.
Issue kama hizo zipo. Ni ile response ndogo ya wanafunzi, yani kuchukulia na poa, yani kuchukulia ma event matukio kama haya hapa wanachukulia poa, lakini nani kaandaa?
Unaona nani kaandaa hivi? Ni chuo sawa, lakini hivi kumbe jamaa ndio anasimamia.
Hiyo ndo shida. Oh, chances sijui Ile inakuwa si wewe, unajua eh?
Kwa kawaida eh. Okay.
You know online, unajua zile? Yaani watu wanachukulia poa sana, ndio tatizo ambalo linakuwa linatusumbua, lakini halitukeri kwa sababu ni moja kati ya changamoto za kazi.
Yeah. Au vipi eh?
Yeah.
Safi sana. Mimi napenda vijana ambao hawakwamishwi na vitu vidogo vidogo kwa sababu ambacho naamini kitakuwa ndiko hiko ambacho kitakuwa. So ukiamini kwenye kufeli, man, no way, lazima ufeli.
Sure.
Tony 16.
Amini bwana.
Bro.
Naamini baada ya hiyo appreciation certificate kwamba you don't miss 21st.
Yeah. Man, you already know.
June.
Tony, mimi waga na swali moja waga najiuliza sana, yani kuhusiana na hizi tuzo ambazo wanafunzi wao kwa wao wana plan na wanawapa wanafunzi wenzao ambao wana vipaji shuleni, au sio, vyuoni.
Yeah. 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 Yeah.
Kitu ambacho kinakuja akilini kujiuliza kwamba baada ya zile tuzo kuna mwendelezo wowote wa chuo kumsupport kipaji chake, au ni baada tu ya kumpa tuzo kuonyesha kipaji chake chuoni kinaishia pale pale?
Yes sir. Swala muhimu kwa sababu naangalia hapa kwenye moja ya categories ambazo mmezi list down zitakazo kuwepo, kuna vitu kibao sana. Kuna best entrepreneur, kuna best
Sure.
Yeah, man.
comedian, best actor and actress, yeah.
Yeah. Yeah.
Kuna best mod male and female, kuna best artist, kuna best designer stylist.
Sure. Yeah.
You dig? Kuna appreciation award and recognition, kuna best presenter, kuna best photographer. This is Pizzo na kibarua.
Kazi hapo.
Kuna best director, you dig?
Yeah.
Kuna best producer, best dancer and best drawing artist.
Sasa hivyo vyote hivyo mfikirie.
Mimi naomba
Yeah.
Viko vingapi vile?
nishiriki kwenye hicho.
Zipo 13, 13, category 13.
Viko vingapi? 15. Na pia baada kabla mjibu hilo swali pia, afu mtaniambia ni wanafunzi wangapi ambao tayari wana majina, yani tayari washaonyesha vipaji vyao kwa jamii na jamii inawatambua. Yani kwa nje, yani wanapiga deals nini?
Sasa si ndio unatafuta au ni kutoka chuo?
Yani hizi tuzo.
Kama wana wako chuo na wana majina.
Yaani unazungumzia wanafunzi ni brand ama
Yani issue ni kwamba mimi nimeuliza swali au sio? Hizi tuzo mimi mara kibao bana campus hapa tunasha support sana, nimeona FM waga nafanya pia, CBE, vyuo vitu tofauti tofauti, au sio? Sasa mimi nataka jiulize kwa TIA, au sio? Baada ya kutoa hizi tuzo huwa mna mwendelezo wa kumwendeleza yule kile kipaji cha mwanafunzi ambacho anakionyesha chuoni, si ndio? Mnapompa tuzo ile, kwa sababu unapotoa tuzo kuna wengine pia walikuwa wanashindana hiyo category, au sio? Mna chochote ambacho mnakiendeleza au na tayari ambacho kuna kipaji ambacho mshakiendeleza na kina jina sasa hivi?
Mimi nimekusoma. Sasa wenyewe ndo
Yeah.
Yeah, man.
wanaanza, ndo za mara ya kwanza.
Ndo wanaanza.
Yaani hawajawahi kufanya.
Unajua
Ndo wanaanza.
Swali la Niki ni swali zuri sana.
Basi hata hivyo hiyo plan ipo.
Unajua Niki,
Yeah.
mimi nafikiri wakati time zinaanza haikuanza kama hivi ilivyofika hapa.
Yeah.
Obvious kuna sehemu ilianzia alafu sasa hivi imeimprove zaidi.
For real. Yeah.
Yeah.
So far Uni Awards kwanza ni kumpa exposure mwenye kipaji.
Yeah.
Kumpa exposure kwa sababu soko haliko Uni Awards.
Yeah.
Soko liko nje ya Uni Awards. Kuna makampuni, si ndio bwana?
Yeah.
Wanajua kuwekeza kwenye sanaa.
Kabisa.
Si ndio bwana?
Mm.
Sasa issue kwamba hawa watu ambao wana vipaji hawana ile platform waweze kuonekana. Kwa sababu yule mwenye anayetaka kuwekeza kwenye sanaa ana fedha au ana mali, lakini anatafuta kipaji. Hana ile sehemu ya kuweza kukiona kile kipaji kwa haraka. Ingawa wanavitafuta, si ndio bwana? Kuna
Yeah.
Mm.
Star Search, kuna vitu vingi vinafanyika kwa ajili ya kupata vipaji. Si ndio? Kwa hiyo Uni Awards ni sehemu pia ya kupata exposure, watu waonekane, si ndio, kwa platform.
Yeah.
Lakini cha pili ni kwamba kama Uni Online TV tutakuwa na project.
Yeah.
Hii ni project. Sio kwamba inafanyika mwaka huu tu.
Yeah.
It's annually kila mwaka eh?
Yeah.
yes.
Kitu ambacho kinaendelea.
Itakuwa project. Lakini kutakuwa na project zingine kwa wale ambao tumefanya nao, tutakuwa na database nao.
Yeah.
Mm.
Kwa hiyo maana yake tutakuwa na receipt ya watu ambao tumeshawahi kufanya nao kazi.
Yeah.
Okay.
Na project ambazo tutakuwa tunazifanya zote ambazo zinahusiana na sanaa, tutakuwa tuna consider vijana wetu.
Mm.
Sasa hizi project ambazo tunazo zingine, acha kwanza tuziache, tufanye kwanza Uni Awards
Eh. Eh. Moja moja.
Sawa, nimekusoma.
2019.
Hapo nimekusoma.
Yeah.
Sasa swali jingine linalokuja ni kwamba mimi nataka nivigusie vipengele viwili ambavyo tupo wahusika tupo humu ndani kwenye kipengele cha best presenter pamoja na best photographer, videographer, au sio?
Yeah.
Ni vigezo gani labda mnaviangalia sasa, au ni majaji au sijui inakuwaje, vigezo gani ambavyo mnaviangalia mpaka mnaamua kumpa tuzo best presenter na best videographer? Pizzo ni atatuambia vigezo vya kuwa videographer. Mimi nitawaambia pia inakuwaje kuwaje hapo.
So far tuna majudges ambao tumewaandaa kwa ajili ya kujudge ama kuchukua watu ambao kila category wataenda kupigiwa kura. Tumeandaa website maalum kwa ajili ya kuendesha hili swala la kupiga kura.
Nice, nice.
Yeah, kwa hiyo kwenye kila category, ukiangalia kwenye category ya best presenter, ina maana kuna judges ambao watakuwepo kwa ajili ya kuwachuja wale mapresenter ambao wanastahili kwenda kupigiwa kura.
Yeah.
Kwenye category ya best actor kuna majudges ambao watakuwepo kwa ajili ya kuchuja.
Ambao
Best dancers the same.
Yeah.
Umeona? Best entrepreneur the same.
Categories zote.
Yaani categories zote tumejitahidi kuweka majudges ambao watahakikisha wanafanya audition ambayo itakuwa the best kwa wao ili kuepusha yale maneno maneno ambayo atasema kwamba kuna watu wamebebwa, kwa sababu kwa wanafunzi hiyo kitu haikosi kwamba mtu fulani amepewa tuzo kanyanyuliwa.
Kabisa.
Unajua zile, hiyo ndio kitu ambacho tumejaribu kuiavoid. Kwa hiyo within us, team yetu ya Uni Awards hamna judges hata mmoja ambaye atakuwepo ndani.
Sawa, sawa. Yeah.
ndani ya timu. Yeah, man.
Wote ni external.
Majudges wote wametoka nje.
Safi sana.
Yeah, pia majudges ni watu ambao wamebobea katika hiyo fani.
Mike, man.
Yaani judge hatuokoti okoti, ni judge ambaye amebobea. Labda actors tunamchukua actor mmoja ambaye tayari alishatoboa ndo atatusaidia kufanya hiyo kazi.
Okay.
Au vipi?
Yeah. Mnafanya kazi na experts, au vipi eh?
Yeah, man.
Yes.
Sawa, sasa na uhakika kuna wengine labda walikuwa hawajashtukia hii kitu, ndio kwanza wanasikiza sasa hivi show.
Sure.
Vijana ni wanafunzi ambao wako vyuoni na wana talents tofauti, pengine walikuwa hawajasikiza show before.
Yeah.
Kesho ndo auditions zinaanza, si ndio?
Yes.
Ndio.
Yeah, man.
Okay, kwa mtu ambaye alikuwa hajajoin bado, alikuwa hajajua, pengine mna form mnachukua, ndo amesikia sasa hivi anataka ajoin this movement au vipi eh?
Yeah. Yes.
Mnafanya audition kwa muda gani? Kuna qualifications gani ili mtu apate audition form, si ndio eh?
Yeah.
Yeah, man.
Lakini pia itachukua time muda gani mpaka muda gani ili mtu awe ana full package, anajua kabisa inaanza siku fulani mpaka siku fulani, saa ngapi hadi saa ngapi, na ni kitu fulani kitu fulani ili upate form. Yeah.
Kwa plan ambayo ipo, audition tunafanya kesho Jumamosi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 8 mchana.
Okay.
Lakini kwa yule ambaye hajachukua fomu bado kutoka chuo chote Dar es Salaam, tutaacha mawasiliano, lakini fomu zinapatikana pale pale sehemu ya audition ama venue ambayo tutafanyia. Tutafanyia pale Tanzania Institute of Accountants, TIA pale Uhasibu kuanzia saa 2.
Okay.
Fika mapema sana saa 2 mpaka saa 6 ndio tutakuwa tunaruhusu mtu kuchukua fomu na kuweza kuijaza. After all, ikishaisha saa 6 ina maana hautaruhusiwa kuja unataka fomu kwa ajili ya kujaza ili ufanye audition.
Okay. Okay, so form kesho ndo mwisho wa kuchukua.
Kesho ndo mwisho wa kuchukua fomu, lakini ni saa 6 kamili mchana.
Mwisho ni saa 6.
Mchana.
Okay.
Vigezo sasa, manake hapo wamezungumza nini nini, manake anaweza akaja mwisho wa siku akajaza fomu alafu mwisho wa siku kuna vigezo vingine asimiti.
Yeah.
Inabidi aje na passport size moja.
Okay.
Although kama hana mdhamini haina shida, tutaiconsider hiyo. Passport size moja, lakini aje na kopi ya kitambulisho cha yeye kwamba ni mwanafunzi wa chuo fulani, kwa sababu tunaamini kila mwanafunzi ana kitambulisho.
Okay.
Yeah, man.
Kama hana kabisa, amepoteza, atakuwa na kitambulisho labda cha mpiga kura, tutamtambua, sio mbaya, kwa
Barua.
Au vipi eh?
sababu kama ni mwanafunzi hawezi kutudanganya.
Yeah.
Obviously tutafanya research tujue kwamba huyu sio mwanafunzi au ni mwanafunzi.
Yeah.
Lakini pia itabidi aje na shilingi 5,000 kama ada ya fomu kabla ya kuijaza au kabla ya kuichukua kwetu, lazima awe na 5,000.
Okay.
Akishaijaza anaturudishia sisi, tunaendelea na utaratibu wa audition.
Yeah. Okay, man, tuko nje ya muda, time yetu imekata and of course kama time ilikuwa ndogo sana, si ndio?
Yeah, man.
Ndogo kweli kweli, lakini
Lakini kwa sababu wamekuja hapa kwa ajili ya kuintroduce kwamba audition ni kesho inaanza na event yenyewe itakuwa ni tarehe 21 mwezi wa 6, si ndio eh?
yes.
So we still have very long time ambapo inabidi sisi tupige story, watu
Yeah, man.
Yes.
wajue pia maendeleo yanakuaje mpaka on due date ambayo itafanyika event na vitu kama hivyo.
Sure. Yeah.
So faster faster tu nataka tuambie watu ambao pengine wameshachukua form lakini kuna baadhi ya information hawajazipata. Audition itafanyika muda gani? Kwa siku ngapi? Pengine ni siku moja tu hiyo hadi kesho au itaendelea audition?
Audition tutafanya kwa siku 2, kisha tumalize kabisa.
Poa. Swali moja la kizushi.
Au vipi?
Uh-huh.
Nyie si mmeandaa University Award kali sana kwa mara ya kwanza, si ndio?
Yeah, man. Sure, sure.
Ndio.
Na kila chuo kinakuja hapa kinajisifia chenyewe ambavyo kinahisi ni sawa kujisifia.
Mm-hmm.
Ndio.
Okay.
Katika plan zenu zote mnakaa chini, mna create ideas, projects na mnakuja nazo kama hivi, ni chuo gani ambacho at least mlisema oya, tusilete project ambazo hazieleweki, light light, nyepesi nyepesi, kwa sababu si unajua kuna chuo fulani na wenyewe waga sio watu wazuri, inawezekana kija katuzingua hivi. Yaani ni chuo gani ambacho mnakiona kabisa hichi at least tukitoka sisi kinaweza ikawa hata cha pili kwenye entertainment na vitu vingine kama hivyo?
Labda nikwambie kitu kimoja. Chuo cha kwanza sisi, cha pili sisi, cha tatu sisi.
Nakubali.
Wengine wanafuata nafasi ya 4, ya 5, ya 6.
Nakubali,
Okay.
Kwa
Yeah.
nakubali, nakubali, nakubali.
mbali naweza nikawafikiria majirani zetu wa IFM
Unaipinga utuambie.
Yeah.
Au vipi?
kidogo wanafanya vitu
IFM
IFM.
Sure, sure, sure.
umiza kichwa kidogo, lakini
Unajua siku
kidogo.
kitu ambacho nakuahidi mzee, Uni Awards tunaandika historia kubwa sana.
zote nikwambie kitu kimoja, hata mabondia au sio?
I wish you all the best, man.
Waga wanaitoka ulingoni, hawajibishani pembeni, waga wanakuja wanakutana wote wafu wanaongea. Kwa hiyo mimi nitawaonanisha na wa vyuo vingine
Yeah.
Au vipi eh?
Yes.
Sema
Yeah man,
Yeah man.
nini Tony, tumaliziaje unajua Tony?
tunasema eh.
Mimi naomba tuichukue hii hapa. Tutembee nayo kwenye Campus Vibe. Unaonaje?
Ipi hiyo?
Tuna slogan moja kali sana ya Uni Awards 2019.
Okay.
Inaenda kwa jina la Kaa Kisomi.
Yeah man.
Kaa kisomi.
Kaa kisomi.
Uni Awards
Sasa
Sasa ngoma hiyo.
2000.
unakaaje sasa?
Campus Vibes.
Hebu kaa
Kaa
Yeah.
kisomi wewe.
Kisomi.
Au vipi eh?
Imekaje mzee?
Sasa before kila mtu hajakaa kisomi, inabidi
Yeah.
Yeah man.
na sisi tusome visomeo vyetu kwa sababu Campus Vibes tumepewa leo certificate of appreciation ya kushiriki vitu kibao sana ambavyo vinahusu wanafunzi hasa
Twenzetu, twenzetu.
Eh.
chuo cha Tanzania Institute of Accountants au vipi eh? Na imetoka serikali ya wanafunzi, si ndio?
Yeah man.
Student Organization ambayo kwa kifupi inaitwa TIASO
TIA kabisa bana.
Tiaso.
Aso.
au vipi eh?
Tiaso.
Yeah man.
This one ni kwa ajili ya Campus Vibes na ni yeah, na ni appreciation, wana appreciate kile kitu ambacho sisi tunafanya.
Ah, sema leo. Sema leo picha nyingi sana leo.
Kuna our father Times FM, so big time kwa bosi, big time kwa Times FM and big time kwa Campus Vibes. So big time kwenu TIA kwa kurecognize
Yeah.
Makofi kwa hilo hapo.
au vipi eh?
Yeah.
Asante sana.
Yeah.
Nikwambie kitu Tony. Kwa sababu leo
Yeah.
Makofi mengi kwa ajili yenu Times FM.
umekipokea wewe au sio?
Eh.
Wote tanacho leo, alafu mimi kesho niachie.
Bwana, hichi hapa hichi Jumatatu hichi inabidi tumkabidhi mkurugenzi au vipi eh? Kwa kipindi
Eh,
Yeah man.
kwanza pia ataenda kwa MD kidogo. Au vipi eh?
Au vipi eh?
So it is what it is man.
Akatie kwenye frame.
Asante kusikiza show tangu saa 2 asubuhi.
Mispendi bana, mispendi.
Yaani tumekula good time hapa hadi nikahisi tuko tangu asubuhi
Ah.
Yeah man, yeah man.
bro. MD. Yeah man, so asante kwa kusikiza show tangu saa 2 mpaka sasa hivi.
Ah, mispendi.
Tumekula muda kidogo hivi lakini it's all good au vipi eh?
Bye.
Yeah.
Tulikuwa na Airtel, the smartphone network. Tuna uwezo wa kutamba mitandao yote.
Piga picha, picha ya pamoja jamani.
Hata hivi picha hii picha inabidi tupige picha hapa kama au yeah, hizo si ndio hapa.
Oa.
Njoo mkabidhi hawa.